Guys, siasa imetufikisha hapo. Riggy G amefanya Ruku akadenounce shosho yake. According to Ruku, if you don't have a mother or your mother died, if you lost your father, in short, you lost your parents, you are not supposed to have a grandmother or a grandfather. Ruku amesema hivyo, kama pengine mzazi wako alikufa, mama mzazi ama baba mzazi, haifai kuwa na shosho. Riggy G amefanya Ruku adenounce shosho yao. Sasa juzi Ruku akiwa kwa NTV, alikuwa NTV, the morning show. Riggy G na yeye na strategy zake za kisiasa ametembea akatembea hivyo morning walk nini, akiongea na watu door to door nini, ameingia kwa kina shosho ya Ruku, ameenda akapewa chai na akapewa mkate. Ruku saa hizo ako kwa studio pale anasema Riggy G is an empty debe. He is an empty debe, he have nothing because he does not have a candidate there. Kama anasema ana nguvu, kwa nini hajaweka candidate huko? Saa hizo the person who is saying so cannot even convince his own family members to vote for his favorite candidate. Mandhari ambayo ameweka shosho akae, you cannot say even that person amekuwa MP. Leave alone hiyo kiti ya CS yenye ako nayo. Huwezi sema ako na nini. Alitoka interview after kutextiwa Riggy G ako kwenyu na wewe uko hapo, haikumalizika. NTV had to find another person. Millie Odhiambo aende aendeleze show. Eh? Makiu ule mtu ambaye anasema saizi wanaambia watu kwa studio ati mimi msiponipatia hiyo kiti ya Mbeere North nitafutwa kazi ya CS, na si mimi nitakuwa na hasara, ni nyinyi mtakuwa mmepoteza. Niwaulize, hata waambie watu wawili amewaandikia kazi apart from our family members hao Muthende anawaletea hao na kusimamisha huko na kila kitu, ni nani amesaidia? Ati anawaambia kiti ya CS ni yenyu. How have you benefited the people of Mbeere? To an extent unawaambia ati ukifutwa kazi ni wewe watapoteza, sio wewe. So let them decide if that is what they want. Eh? You are spending 5 million every day in that campaign by election. What have you done to the people of Embu? To the people of Mbeere North? What have you done to those people? Unabishana na Riggy G? Unabishana na Wakenya? To an extent unakataa shosho yako. Eh? Things are being tough outside there. You will find it very tough. This election to you, to Karinda and to the government is a do or die. And this is something that Kasongo planned. Eh? The by-election was deliberate. Kupima nguvu yake Mount Kenya. Mumebribe watu, watu wanakula 1000 1000 na wakitoka hapo one term. You cannot fool people with money. You cannot. This generation, not again. Not again. Pole sana Ruku. Enda kwanza, mtu anaanza na kwao nyumbani, unasambaza injili. One term. Uko mbele, watu wa mbele. Msiniangushe. Msituangushe. Tunataka Karish. Ati murauga tige tigeteru. Giathi tigeteru. Tunataka Newton Karish. Wa Muthende hata sijaisikia akiongea hata ajui. I'll make a video of him. I'll make a video of him. Reasons as to why you should not elect that Udaku candidate wa Muthende.